غدا فداكم نتجرع الفناء، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ahlul Kahfi Online TV, karibuni sana katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusu tiba mbalimbali ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazotuzunguka katika maisha yetu na katika jamii zetu tunazoishi. Kama ulikuwa bado huja subscribe, basi fanya usubscribe ili uweze kupata kila jipya tunalokuwa tumeweka katika channel yetu hii. Leo hii tutakuwa na somo muhimu sana, somo ambalo linahusu kuvuta watu au wateja katika sehemu ya biashara yako. Watu wengi katika jamii yetu iliyotuzunguka utakuta wanalalamika biashara zinakuwa haziendi, wateja hakuna, hali ya kuwa eneo la biashara ni sahihi kabisa, lipo katika sehemu ya watu wengi, lakini biashara inakuwa ngumu. Na biashara yake unaweza ukakuta kwamba jirani yake vile vile ana biashara kama hiyo, lakini jirani yake anauza zaidi kuliko yeye. Tatizo inakuwa ni nini hasa? Na je, ni namna gani ya kuweza kutatua tatizo hilo? Japokuwa katika jamii yetu kuna husda za watu mbalimbali ambao wanaweza kukuhusudu katika biashara yako, lakini kama utaweza kutumia njia hii, basi utaweza kuikomesha husda hiyo na utaweza kuweka mvuto wa ajabu katika biashara yako. Somo hili hasa inabidi uwe makini sana kuweza kusikiliza na kuweza kufahamu hasa kinachoelezwa hapa ili kuweza kuifanya kama inavyotakikanwa. Kwanza kabisa utaandika talasimu hii kama ilivyo, na ukishamaliza kuiandika basi utaenda kuitundika sehemu yako ya biashara. Ukishaitundika pale kwa manuizi maalum, kwa lengo maalum la kuvuta wateja katika eneo lako la biashara, basi utakuwa umemaliza na utaona wateja wataongezeka. Kama walikuwa ni watano kwa kila siku, basi watafika zaidi na zaidi na zaidi. Hakika amali hii ni mujarrab bila shaka kabisa, na wala haina shaka hata kidogo, isipokuwa ifanye kwa moyo mmoja na uweze kuifanya kama inavyotakikana. Andika tu talasimu hiyo kama ilivyo na uweze kuitundika katika eneo lako la biashara. Wabillahi tawfiq.